Karibu tena kwenye kipindi cha Kesha la Asubuhi. Ni tafakuri njema ya maandiko ya neno la Mungu. Tunakuja na somo linalosema Mauti imemezwa kwa kushinda, ikiwa ni Juni 24 ya mwaka 2024. Somo la leo limejengeka katika kitabu cha Wakorinto wa pili sura ya 5 na ule mstari wa 4. Maandiko yanasema, kwa sababu sisi tulio katika maskini hii twaugua, tukilemewa, si kwamba twataka kuvuliwa, bali ili kitu kile kipatikanacho na mauti kimezwe na uzima. Mpaji uzima anakuja kuvunja pingu za kiburi, atawaleta mateka na kutangaza, mimi ndimi huo ufufuo na uzima. Hakuna mahali popote katika maandiko matakatifu inapopatikana kauli kwamba wenye haki wanakwenda kwenye ujira wao au uovu kwenye adhabu yao mara baada ya kifo. Wazee na manabii hawajatoa uhakikisho huo. Kristo na mitume wake hawakutoa dokezo kuhusu hilo. Biblia inafundisha wazi kwamba wafu hawaendi moja kwa moja mbinguni, wamewasilishwa kama waliolala hadi ufufuo, siku ile ile ambayo muunganiko wa roho na mwili utavunjwa na tukio la kufa. Mawazo ya mwanadamu yatatoweka. Wale wanaoshuka kaburini wamo kimya, hawajui tena kitu chochote kinachofanyika chini ya jua. Pumziko la baraka kwa watakatifu waliochoka, wakati uwe mrefu au mfupi, ni muda mfupi tu kwao, wamelala. Wanafufuliwa kwa parapanda ya Mungu kwa utukufu wa milele, kwa dakika moja kufumba na kufumbua, wakati wa parapanda ya mwisho, maana parapanda italia na wafu watafufuliwa wasiwe na uharibifu. Basi huu na huu wakufa utakapovaa kutokufa, hapo ndipo litakapokuwa lile neno lililoandikwa, mauti imemezwa na kushinda. Kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura 15 mstari wa 52, 53 na 54. Wanapoamsha kutoka katika usingizi wao mzito, wanaanza kufikiri tangu pale walipoishia. Hisia za mwisho walizokuwa nazo ni uchungu wa kifo. Wazo la mwisho kwamba walikuwa wakianguka chini ya nguvu za kiburi. Wanapotoka kaburini, fikira yao ya kwanza ya furaha itatoa mwangwi wa kelele za ushindi. Kuu wapi ewe mauti kushinda kwako? U wapi ewe mauti uchungu wako? Kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura 15 mstari wa 55. Maumivu ya mauti ndiyo mambo ya mwisho waliohisi. Wanapoamka, maumivu yote yatakuwa yamekwisha. Malango ya mji wa Mungu yanafunguka na mabawaba yake, na waliokombolewa na Mungu wanaingia moja kwa moja kwa makerubi na maserufi. Kristo anawakaribisha kwa kuwapa baraka zake. Vema mtuma mwema na mwaminifu, ingia katika furaha ya Bwana Mungu wako. Kitabu cha Mathayo sura 25 mstari wa 21. Asante kwa sababu ulikuwa nasi tangu mwanzo mpaka sasa tunahitimisha kipindi hiki. Nikutakia usikivu mzuri wa vipindi vyote vinavyoruka hapa. Kwa niaba ya wote walioshiriki kukuletea matangazo haya, jina langu mimi